Inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida bana, kila siku za wiki bana, tunakwambia tupo location amazing sana kukuletea mastori kibao, mastori ambayo wanatuinspire na pia bana, story ambazo zinakuinspire wewe. Na leo hii bana, tuko location nyingine amazing sana, tunakwambia bana, tuko ndani ya county ya Kilifi, yani tuko 003, alafu tuko hapa ndani ya hoteli ambayo inafunguliwa siku ya leo bana, Bahari Pizza and Coffee. Location nyingine amazing sana, hoteli nyingine amazing sana. By the way, ukija hapo ukiangalia bahari unaiona, ama ukiangalia bridge ya Kilifi unapoingia tu by the way unafika kwenye hoteli mpya safi, kitu safi ambacho kinafunguliwa siku ya leo. Kuna food, kuna pizza, kuna coffee na kuna vitu vingi sana. Kuna piga story na baadhi ya wahusika, mameneja, wafanyikazi bana, watuambie wanajisikiaje leo, siku ya leo, siku ambayo wana launch, na pia je, tunatarajia nini?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mwazima and hi everyone. Na majina yangu kamili ni Abubakar Ali Nurain na mimi ndiye spokesman au msemaji mkuu wa sehemu mpya na mgahawa mpya unaojulikaniwa kama Bahari Pizza and Coffee. Wenyewe wanakwambia mwenye macho haambiwi tizama, na leo tumefika kwa lile jambo ambalo kwamba tunalisubiri kwa muda mrefu sana, na tuko hapa kulaunch sehemu kama hii au mgahawa kama huu ambao kwamba wajulikaniwa kama Bahari Pizza and Coffee. Kwa hiyo tuko hapa kulaunch sehemu kama hii na watu tofauti tofauti wako. Na sehemu kama mnavyoiona kuna sehemu ya chini hapa na kuna na sehemu ya juu, na isitoshe tu na hayo basi, bali kuna mandhari mazuri kabisa mbele yako kama utakavyoyaona hapo katika screen yako. Bahari, upepo, haina haja upate feni, upepo wa halisi au upepo wa hali ya hewa kama kawaida utaupata. Wenyewe wanakwambia fresh air by nature, utaipata kando kuta kama feni na nini. Kwa hiyo tuko hapa kulaunch sehemu kama hii. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Imechukua muda tuseme takriban miezi minne au miezi minne mitano kuandaa sehemu kama hii. Wenyewe wanakwambia haraka haraka haina baraka. Tumechukua, tumeenda mdogo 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 mpaka tumeandaa kitu cha kisasa. Ukiingia hutamani kutoka, usile wewe, ingia tu. Na najua lazima kutakuwa na wengine wataingia hapa, wataona pia kuingia wachajishwa pesa, lakini la, kwa sababu mandhari yanavyovutia na mambo ambayo kwamba yameandaliwa. Kwa hiyo karibuni sana katika hoteli yetu na mgahawa wetu mpya kama hunu, Bahari Pizza and Coffee. Kusema la kweli, wenyewe katika nyanja kama hizi za hoteli na wenye wamesomea caterings na mambo yanayojua mambo kama haya ya hoteli, huwa lazima uje na kitu ambacho kwamba kita attract mtu hasatan au mostly upande wa chakula. Upande wa chakula huwezi ukasema leo twafungua hoteli tutauza pilau basi uite pilau, la. Tumekuja na hii jina kama hili Bahari Pizza and Coffee kwa sababu Kilifi, tembea utakapotembea Kilifi yote hakuna jina kama hili na hakuna mgahawa ambao kwamba unatumia majina kama haya, na hii yote ni attraction tunayopatia kwa wateja wetu. Lakini kutapatikaniwa pizza zitakuwa, coffee zitakuwa, aina ya coffee cappuccino na zingine zote, na vyakula ambavyo kwamba tunavyovijua na tusivyovijua, pilau, biriani, pizza, mandi, zozote vitu kama hivi vinapatikana katika hoteli yetu kama hii ni mpya na mgahawa wetu mpya kama hunu. Lakini wenyewe wanakwambia Waswahili na wahenga wenyewe wanakwambia tafuna mdomoni, sumbuka mdomoni, lakini ipeleka raha ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo hapa ni bei, kila mmoja bei yake yaingiliana, kwa sababu bei zetu tumeziweka ni ndogo na kila mmoja anaweza kuafford, na vyakula vyetu hatutaki kuambia hapa musikie. Njooni, karibuni sana, muje musikie raha na mupate ladha halisi ya vyakula vyetu na mgahawa wetu kama hunu, mgahawa wetu mpya. Waweza ukajiuliza kwa nini yote haya, kwa nini tuwakaribisha, tuwasifia sifa mbalimbali. Wajua lazima tuambiane ukweli. Mimi mwenyewe kwangu na bibi na watoto, lakini chai huwa sioni raha mpaka lazima nije hapa. Na ilikuwa bado haijafunguliwa hii hoteli na mgahawa wetu, lakini ilikuwa nakimbilia chai hapa. Kwa sababu gani? Yote nini? Yote ni test.
Na quality ya chai ambayo kwamba na kofi ambayo kwamba yapatikaniwa hapa. Sasa isitoshe na kahawa na kofi na chai, njoo uonje juice zetu, njoo uonje shawarma zetu, njoo uonje pizza yetu, njoo uonje supu yetu, njoo uonje pilau yetu na kila kitu chetu ambacho kwamba kiko hapa. Wewe karibu sana uonje, alafu kesho ukishakuja kesho siku ya pili, vile utakavyohisi mwanzo ukila, kama leo ni Sunday, ukila chakula chetu Sunday, ukiamkia asubuhi Monday, hey, zile suit utakazozivaa kuingia nao ofisini mwenyewe utakuja nipatia, kwa sababu wanawiri. Wacha kuwa utashiba tu, tumbo litafura, mpaka uso utakuwa wanawiri kupitia vyakula vyetu. Na usitosheke na maneno yangu, karibia wewe mwenyewe uje ujionee na ujionjee vyakula vyetu, ladha halisi ya kipwani, ya Kikilifi na ya kipwani kwa ujumla.